Japo idadi yao haifiki 2,000 humu nchini, watu waliozaliwa na jinsia mbili wanalilia haki zao, wakidai unyanyapaa mkubwa kwenye jamii.
Watu hawa maarufu kama huntha huzaliwa wakiwa na jinsia ya kike na ile ya kiume. Nicky Gitonga anaangazia masaibu ya kundi hili la Wakenya ambalo kwa mara ya kwanza pia lilijumuishwa kwa hesabu ya watu nchini.
Umbo la kiume alikuwa jina la kike na wazazi wake baada ya kufanyiwa upasuaji na kuondolewa uume wake baada ya kuzaliwa na sehemu mbili za siri, moja ya kike na nyingine ya kiume.
Mi naomba kazi kwa county government, lakini unaona ukienda pale kwa gate huwezi ingia kwa sababu obvious watakuitisha ID card. ID card yangu inasoma Sharon, pale kwa sex ni female, so unaona hata huyo mtu akikuangalia atasema we ni mwizi.
Lakini haikuwa suluhu kwa wazazi wake waliotamani kupata mtoto wa kike, kwani kadri siku zilivyosonga maumbile ya Sharon yalizidi kuwa ya kiume.
Kumbe waliniharibu huku wakafanya ni msichana, lakini maybe Kenya walitoa ndio ilikuwa isucceed.
Kwamboka Kibagendi amepitia changamoto sawia na Sharon baada ya kuondolewa uume wake kupitia upasuaji.
Hapo pale ndio utatamani labda huyu mtoto wa kike anafaa kuwa na hips, anafaa kuwa labda na periods, ama anafaa kuwa na matiti labda, umbo lake kidogo ya kupendeza kidogo, lakini kwangu ulikuwa unapata ni opposite.
Sydney Etemesi ambaye pia ni huntha hupata hedhi kila mwezi licha ya kuwa na mke na mtoto mmoja.
Kama mimi nilizaliwa msichana kabisa na nikafika 13 14 nikaanza kujihisi mimi ni mwanaume.
Sharon, Sydney na Kwamboka wanasimulia dhuluma walizopitia mikononi mwa wanajamii.
Niliingia kwa female side. Yes, kwa sababu hiyo time nilikuwa yani ile tu nimejikaza, lakini kuingia venye niliingia aki nilichapwa juu hao watu walikuwa wanasema nimekuja kuwa rape.
Kwa sababu nimeenda kwa ofisi nataka service kidogo ya less than 3 minutes, lakini kwa sababu hiyo mtu anakuuliza, na wewe hiyo jina yako ni gani? Mbona unadanganya? Mbona unafanya? So unapata umeharasiwa.
Kitu ya kwanza, askari sababu amekasirika, hajui mimi ni nani, utasikia akisema tupe huko kwa wanaume achangamkiwe.
Hatutaki intersex akizaliwa mahali afanyiwe surgery hapo hapo. Wacha yeye mwenyewe akifika underage akijijua ajua anataka side gani.
Jamii ya Huntha pamoja na tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini imeanza kufanya uhamasisho kwa jamii kuhusiana na watu ambao ni huntha.
Tuliweza kupata wanahuntha ni 1524 persons. So tukiweka the eye markers in our documents, then intersex person wataweza kuidentify na ile marker ambao wanataka.
Taasisi husika serikalini zinafaa kujumuisha watu wenye changamoto za kimaumbile wakiwemo wanahuntha ili nao kushiriki kikamilifu katika gurudumu la maendeleo ya taifa. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.